Sasa kwanza kuwashukuru wanachama na mashabiki wa Yanga ambao wameshiriki pamoja kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed GSM. Tumeanza kwenye hatua nyingi kwenye social media platforms za Yanga, lakini kwenye technical staff, wachezaji, wanachama, mashabiki, viongozi wote wamemwish leo. Lakini tulienda pia kwenye sherehe ndogo ya kukabidhi vifaa tiba vya katika hospitali ya Ocean Road, vifaa ambavyo vinaweza kuhudumia wagonjwa katika hospitali hiyo. Na baadaye tumekuja hapa, tumekuja kufanya mchezo wa kirafiki kati ya waandishi wa habari wa michezo dhidi ya marafiki wa GSM. Umekuwa mchezo mzuri, lakini kikubwa hapa ni kutengeneza ushirikiano kati ya jamii ambazo zimekuwa ziko pamoja. Tunafahamu na tunaheshimu mchango mkubwa wa wanahabari wa michezo, na sisi kama club, lakini kama kampuni ya GSM ina ushirika mkubwa katika tasnia ya michezo na imekuwa ikisupport maendeleo ya michezo. Tukaona hii ni nafasi nzuri kuhakikisha kwamba tunahimiza mahusiano mazuri, lakini pia tunaendeleza yale mazuri ambayo tumekuwa tukishirikiana. Lakini kikubwa zaidi ni kuthamini mchango wa wanahabari katika maendeleo ya michezo nchini kwetu pia. Na mchezo huu umeisha, najua wanahabari nyie ndio watu wa kupeleka habari, mnatakiwa muifikishe habari vizuri. Mmepokea kipigo cha goli 2-0. Goli la kwanza likifungwa na Striker Force. Goli ambalo nikilielezea namkumbuka mzee marehemu, mzee wetu Kashasha. Manake ilipigwa pasi, minus pass, nikai receive, nikamwangalia central defender, nikataka kwenda kushoto, nikarudi kulia, central defender akakubali. Alafu nikamwangalia goalkeeper, nikamwona goalkeeper ameweka jitihada akijua kama nitapiga shoot, lakini nikapiga, mzee Kashasha alikuwa anasema grass cutter. Nika bend kidogo, alafu nikapiga ile grass cutter. Goalkeeper akaambulia majani. Ikawa goli la kwanza na baadaye tukafunga goli la pili. Kwa hiyo wanahabari, fikisheni taarifa vizuri, mmepokea kichapo cha goli 2-0.
Rais, pengine uwepo wa wachezaji kutoka timu ya Young Africans pia unawasaidia kuwa karibu zaidi na mashabiki katika sehemu kama hizi.
Tumeleta community yetu yote. Ukimwona coach Gamondi alikuwepo, ukiona technical staff pia ya timu ya under 20 alikuwepo kocha Vincent Barnabas, lakini utamuona watendaji kadhaa wa klabu ya Yanga ambao walikuwa hapa, Patrick Simon mwanasheria, Haji Mfikirwa na ushirika wote wa wajumbe kamati ya utendaji, Munir alikuwepo, Ngai amekipiga hapa kidogo. Kwa hiyo ukitazama Vice President wetu Arafat, huu ni ushirikiano mzuri wa jamii yote ya klabu ya Young Africans.
Kwenu nyinyi kama Young Africa mnajivunia na kuenzi kiasi gani maisha ya Ghalib Said Mohamed?
Kwa kweli ni jambo kubwa sana, na ukitazama leo, siku ya leo tumeita GSM Day. Dhamira kubwa ni kuenzi mchango wake kwenye klabu yetu. Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya klabu yetu, na sisi tunamshukuru sana. Tunamwombea maisha marefu yenye baraka na afya, furaha, yeye pamoja na familia yake.
Okay, sawa.
Asanteni sana.
Okay, sawa, sawa.
Nawashukuru sana.
Sawa, sawa president.
Sasa
Goal offside, engineer.
Sawa, sawa president. President wa sawa.
goal offside ile la kwenu. Okay, 2-0.
Wewe la kwako. Wanasema la kwako la offside.
How? Yule beki nani alikuwa?
Mzumbe.
Mako Mzumbe.
Mzumbe. Mzumbe bana, tumekubaliana kwamba bana wewe ni kabe sana ili watu waone kweli unafanya kazi. Kwa sababu ukiniachia tunafunga. Yeye akanikaba kweli. Sasa pale ndo kanikaba kweli.